Watoto, wajukuu na vitukuu wa familia mwenda zake Wanjohi Munaki Mwangi
Tunaingia boma letu.
hawajafurahishwa na mnunuzi alinunua ardhi kutoka kwa marehemu kijiji cha Gitambaya eneo la Ruiru. Wanadai sababu kuu ni kuwa mnunuzi huyo amekuwa akiharibu makaburi ya watu wao wa ukoo waliozikwa hapa. Hivyo basi wamekuwa wakisumbuliwa na walioondoka kwenye ndoto. Ili kujiepushia visirani, familia hii imehusisha wazee wa jamii ya Gikuyu katika kufanya matambiko. Naye kondoo akachinjwa, kisha damu yake ikamwagwa sehemu mbalimbali za shamba hili.
Ni huzuni sana kupata ati mtu God, ati mtu anaweza kuja kubomoa makaburi ya wazazi wetu ndiye ajifaidishi na hii ardhi.
Familia hii inadai kuwa mnunuzi huyo amewanyima uwezo wa kumiliki ardhi ya wazazi wao na sasa wanaishi kama maskwota, kando na kuwa amekuwa akiwanyima utulivu waliofariki.
Ni kitu imetusumbua sana sana sana, na ni kitendo hatugefikiria mtu anaweza kuja kabisa kabisa mahali mamako amelala, anachimbua, anamharibia nyumba yake. Hiyo ni nyumba yake.
Na mtu ambapo anaweza kutoka nje na kuja kununua ile shamba liko na kaburi, yeye iko na laana, sababu anakuja kubomoa nyumba ya mtu.
Mnunuzi Kellen Muthoni, ambaye tulimfikia kwa njia ya simu, aliahidi kuendelea na ujenzi, akisema hajafanya makosa yoyote na alifuata utaratibu ufaao katika ununuzi wa kipande hiki cha ardhi ya ekari moja, ingawa kilikuwa na makaburi matatu. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.